Ukikosoa uteuzi wa Paul Makonda.
Nawaambia CCM mmefungulia jini. Makonda sio hatari tu kwa upinzani, ni hatari kwa CCM.
Kwa nini watumishi wengi wa Mungu katika nchi zetu hizi za Afrika huwa wanatoka katika engo ya wito wao wa kumtumikia Mungu na kuwaletea waumini wao wokovu ambao Mungu anakuwa amewakusudia mpaka kuwapa huduma hizo, na badala yake kuingia katika engo ya kidini na ya kisiasa katika misingi ya demokrasia? Hii ni kwa sababu bara la Afrika kuna roho ya laana inayotoka kwa Hamu. Ukisoma Biblia katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 9 kifungu cha 18 na mistari inayofuata michache pale, utaona jinsi ambavyo yanayotupata katika nchi zetu za Afrika msingi wake ni ile roho ya laana iliyotoka kwa Hamu. Kwa nini? Hamu alikuwa ni mwana demokrasia wa wakati ule. Kwa nini? Kwa sababu ndiye ambaye alipoona aibu ya baba yake alikwenda kutangaza, na alipokwenda kutangaza akapokea laana. Sasa ndiyo maana sasa nchi zetu za Afrika kwa wakati wote zimeshindwa kuwa na maendeleo, kwa sababu roho inayofuata Afrika ni roho ya laana katika misingi ya hicho tulicholetewa, demokrasia na dini. Kwa nini nazungumza dini? Ndio maana unaona dini nyingi za Afrika tulizo nazo, mfano wake ni kama vyama, hazihangaiki kuwapatia watu wokovu halisi wa Mungu, badala yake zinahangaika kuwafanya watu wawe wafuasi wa dini bila wokovu. Ni tofauti na kitu hiki ambacho huyu mtumishi wa Mungu Mchungaji Mbarikiwa amekuwa akikifanya kwenye kanisa lake. Ndio maana hapo naona huyu askofu akimuita mtu sahihi huyu Paulo Makonda kwamba ni jini, bila kujali wala bila kufikiria kipawa alicho nacho Makonda, uzalendo alio nao Makonda na uadilifu alio nao Makonda, bali anamuita jini huyu Paulo Makonda katika misingi ya demokrasia. Nataka niwaambie Watanzania kweli ya Mungu kwamba haya mambo ya demokrasia yalianza tangu zamani, na kwa sababu ndani yake kulikuwa na roho ya laana, ndio maana hawa watu ambao ni wenzetu wazungu waliutupia kitu cha namna hiyo ili kitufanye sisi tugombane sisi kwa sisi. Ndio maana hata ndani ya madhehebu kila mwenye kipawa, kila mwenye uadilifu, kila mwenye uzalendo atapigwa vita, atashughulikiwa. Ndio maana unaona hata ndani ya siasa kila mtu ambaye ananyanyuka kwa kipawa chake, kwa uzalendo wake na uadilifu wake, ndiye anakuwa adui. Ndiyo hayo yamemfikisha Magufuli hapo alipofika. Ndiyo haya yanawaandama akina Makonda, ndiyo haya yanawaandama akina Ole Sabaya, akina Ally Hapi. Kwa nini? Kwa sababu walionyesha vipawa vya kuthubutu, vipawa vya kuonyesha kwamba wanapopata nafasi za uongozi, kwanza wanamwangalia Mungu aliyewapa nafasi hiyo, hawamwangalii yule mtu ambaye amewachagua kuwapatia ile nafasi. Ndio maana katika utumishi wao wanatumika katika kumtanguliza. Ujasiri wanaokuwa nao ni ule ujasiri ambao unatokana na kipawa walicho nacho na uzalendo. Sasa pasta huyu, kwa nini askofu huyu, kwa nini katika nafasi nzuri ya utumishi aliyokuwa nao unaona anahamia katika engo ya mstari ule ule au ya njia ile ile ambayo haileti afya kwa taifa, bali inatengeneza mazingira ambayo hata yule ambaye alikuwa anainuka kwa ajili ya kuisaidia nchi anaonekana ni mbaya? Ni kwa sababu ya roho hiyo ya laana iliyotoka kwa Hamu. Sasa amechambua utawala wa hayati Magufuli, akaona kulikuwa na mazuri mengi aliyoyafanya, lakini kulikuwa na mabaya. Sasa ni mwanadamu gani ambaye anaweza kukwepa hilo? Kwa mfano, ukisoma Biblia ukamtazama Daudi, Daudi ni mtu ambaye Waisraeli wanamkumbuka kama kiongozi shujaa, kiongozi wa mfano. Lakini ukimtazama kwa engo nyingine, alikuwa na madhaifu yake. Sasa nchi hii Magufuli aliikuta imekwisha kutengeneza mifumo mibovu, mifumo ya uharibifu. Hakuna jambo baya ambalo lijitokeza kwa wanasiasa kadhaa kama vile vile Hamu alivyofanya. Anaona udhaifu wa baba yake, anautupa ulimwenguni hata kabla baba yake hajajua, hajasema chochote. Huu sio uzalendo. Katika vita vya kuikomboa nchi, ndege zetu zimekamatwa, mambo mbalimbali ambayo hayati Magufuli alikuwa yuko anapigana nayo. Alihitaji watu wazalendo ambao wangemsaidia, lakini anapata watu kama akina Hamu wanafichua hata zile njia ambazo alikuwa yuko anazitumia kwa ajili ya kuokoa taifa, wanazifichua eti kwa sababu wana demokrasia. Ndiyo misingi ambayo pasta huyu, askofu huyu anazungumza katika misingi hiyo. Haya ndiyo mambo ambayo, lakini kwa nini nchi yetu inafikia hapa ilipo? Ni kwa sababu Tanzania mpya inakuja. Lakini nataka niwaambie Watanzania ambao mna siri ya kweli, mtu kama Paulo Makonda tumuombee sana kwa bidii. Kwa nini? Ndiye anatokea katika utimizo wa unabii ambao uko mbele ya nchi hii. Kwa hiyo wale ambao wamejaliwa kujua siri ya kweli, huyu mtu, watu kama akina Ole Sabaya, akina Ally Hapi, tunahitaji kuwaombea sana ili Tanzania mpya yenye makusudi ya Mungu ipate kutimia. Ndio maana unaona walikuwepo waliokuwa katika nafasi kama hii ambayo Makonda nayo. Kwa nini hawakusema kama haya aliyosema, ambayo wanasheria katika misingi ya demokrasia wamefika mahali wameinuka kumshambulia, wakati waliokuwepo hawakuthubutu kusema? Kwa nini huyo anathubutu kusema? Kwa sababu kuna kipawa ndani yake, kuna uadilifu ndani yake, kuna uzalendo ndani yake. Lakini kwa nini Mungu haya anayafunua? Anayafunua ili tupate kujua kwamba si kwenye dini, si kwenye siasa, bado kote huko shetani alikuwa amekaa. Ndio maana hata wale ambao tuliwategemea kwamba wangeisaidia nchi ndio wanainuka kuwa watu wa ajabu. Lakini askofu huyu kama angefikiria vizuri, angekumbuka mambo haya ambayo hata mtumishi wa Mungu Gwajima kuna kipindi alitumika vibaya. Alitumika vibaya pale ambapo alikuwa amekusudia kuizamisha, alikuwa amekusudia kuielekeza nchi hii kwenye shimo. Wakati wa uchaguzi wa kipindi kile ambacho hayati Magufuli alikuwa anaingia madarakani, yeye alifocus Lowassa awe rais, wakati kulikuwa na unabii kabisa ambao mianzi iliyopondeka, watumishi wa Mungu ambao ni mfano wa mianzi iliyopondeka, mbingu zilifunguka, wakaona, wakasema huyu hayati Magufuli ndiye atakayekuwa pima maji ya kweli, na kitabu kikaandikwa. Lakini yeye akawa amefichwa, akawa anatamani nchi ingeongozwa na Lowassa, lakini kwa kutamani hivyo, kwa sababu tamaa hiyo haikuwa ya kimungu, manake kama ingefanikiwa alikuwa anaidumbukiza taifa kwenye dimbwi lile la wizi, la kuibiwa, la uharibifu. Kama kuna makosa hayo, yalikuwa ni makosa makubwa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ametoka katika engo ya kumtumikia Mungu, katika engo yake ya wito wake, ili kila anachokiamua na kila anachokisema agiseme kikitokana na masikio ya rohoni na macho ya rohoni. Lakini akahama kwenye engo hiyo, akaanza kupambana katika engo ya kisiasa na kidini katika misingi ya demokrasia, ambayo mpaka sasa ndiyo hii ambayo makusudi ya Mungu yanaonyesha kwamba hakuwa sahihi, alitakuwa baki katika engo yake ya kumtumikia Mungu. Ndio maana unaona yule yule ambaye kimsingi alionekana kama mbaya ndiye anakuwa juu yake, ndiye anakuwa mtu msemaji ambaye anaweza akasema hata juu yake. Lakini katika haya ambayo yuko anasema, hata kama mwananchi wa chini ambaye serikali inapata mamlaka kupitia huyo mwananchi, ana haki ya kumwambia waziri mkuu, hata rais, kama haya ambayo Paulo Makonda yuko anawaambia. Kwa nini Viongozi wa dini, na hapa ndipo Watanzania mtambue, Mungu anayafichua haya ili tupate kugundua watu sahihi. Ndio maana hivi mchungaji Mbarikiwa kukemea maaskofu kama hawa, hili linaweza likawa kosa. Kwa nini anakemea? Kwa sababu ana macho ya rohoni na masikio ya rohoni. Wamevaa mavazi ya kondoo, lakini wameyumba, wameacha njia sahihi. Hii ndiyo siri ambayo nchi za Afrika haziwezi zikafika kwenye viwango kama vya taifa la Israeli. Ndio maana taifa la Israeli, hata mkulima ni mwanajeshi, hata mwalimu ni mwanajeshi. Sasa wakiwa katika engo hiyo, manake hakuna polisi wa Kiisraeli ambaye anaweza kumtendea raia kama hivyo ambavyo polisi wa nchi zetu za Afrika wanaweza wakatendea raia, kwa sababu wanafahamu kwamba raia ndiye utu wa polisi, ndiye utu wa mwanajeshi. Raia ndiye rasilimali, ndiye kitu muhimu kuliko hata cheo, kuliko hata ile nafasi aliyonayo. Ndio maana wanatendeana kwa uzalendo wa hali ya juu. Ndio maana wanatendeana kupitia karama. Na nchi zetu za Afrika tumepewa dini, tumepewa demokrasia ili tuwe vitu vitatu ambavyo ni uzalendo, uadilifu na vipawa, kama hivyo ambavyo vinatokea kwa watu kama akina Makonda. Vinapotokea halafu vinaingia ndani ya mioyo ya Tanzania, wanatokea watu ambao tusingetegemea, tungetamani wawaombee, tungetamani wawatie moyo, lakini wanatokea watu ambao ni viongozi wa imani waliohama katika engo yao ya kuwa na macho ya rohoni na masikio ya rohoni, wanaanza kulaani na kuwaita watumishi kama hawa ambao ndio ambao Mungu anawatumia ili nchi inyanyuke, kwamba ni majini. Hapa ndipo Afrika imekwamia. Hapa ndipo Afrika imeshindwa, kwa sababu inafanya kazi ya kukanyaga vipawa, kukanyaga uadilifu na uzalendo ndani ya nchi, iwe ndani ya dini, iwe ndani ya siasa. Kazi yake ni hiyo. Ndio maana unaona hata akina Mwabukusi, unaona kadiri ya vipawa na uzalendo na uadilifu walionao, walitakiwa wapewe nafasi kubwa kwenye vyama, lakini unaweza kukuta wana vita, wanashambuliwa. Hii ndiyo Afrika. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba Tanzania hii ndiyo inayokwenda kuwa ukombozi wa nchi za Afrika katika kuwa nuru ya mataifa. Lakini naposema mambo ya dini, simaanishi kwamba katika dini mambo yote ni mabaya. Nataka nikuonyeshe video hizi ambazo kadiri ya karama niliyo nayo, kuna watu Mungu amewatendea muujiza. Kuna wanawake wawili hapo utawaona Mungu amewatendea muujiza. Hawa wanawake wawili ambao Mungu amewatendea muujiza, mmoja alikuwa ni tasa miaka 7, mwingine alikuwa ameparalyze kwa mwaka mmoja na miezi 9. Mungu akawafungua wakapata watoto, huyu mwingine akafunguliwa kutoka katika kuparalyze. Hawa watu wangepata muujiza huu, miujiza hii katika dini za sasa hivi, katika madhehebu ya sasa hivi, ingewagharimu sana kwa kutoa sadaka. Lakini hawa watu mimi najivunia hata kuwatembelea, kuwapatia chochote kwa sababu tu ya hichi ambacho Mungu amekitenda kwao. Hata kama wasingetoa chochote, mimi natamani niwatembelee kila wakati na kuwapa zawadi kwa sababu tu ya muujiza huu ambao Mungu ameutenda, japo ameutenda kupitia mkono wangu. Lakini furaha yangu ni kujivunia hichi ambacho Mungu amewatendea. Yaani amenipa misuli ya imani kwamba imani katika Yesu sio bure. Kwa hiyo pamoja na mambo yanayoizunguka dini, lakini ndani yake kuna kitu ambacho kamwe hatuwezi tukakiacha. Hiki ndicho ambacho nasema na wote waliojaliwa siri kujishikilia. Shikilieni huo wokovu na matendo yake ya wokovu. Japo tumezungukwa na mambo mabaya ndani ya dini, lakini lipo jambo zuri ndani ya dini kama hili ambalo mnaweza mkatazama kupitia watu hawa, wamama hawa wawili ambao Mungu amewatendea muujiza. Ni hawa katika wengi ambao Mungu amewatendea kupitia karama ambayo kwa neema yake amejipatia. Mungu wa mbinguni ibariki Tanzania na watu wake kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Uzima Media TV. Asante.